Yes bana, mambo vipi na kuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, mimi naitwa Armando Pablo Escobar. Leo siku ya Jumatano nzuri kabisa tunakutana kwa ajili ya kupiga stories za kiburudani hasa bwana. Nyuma kamera ni mwanangu anaitwa Samir Kaka. Leo katika Recap na Mando nimeona kwenye baadhi ya blogs, lakini pia nimeona kwa baadhi ya wadau akiwemo Mwijaku alifanyiwa interview na waandishi wa habari, akaulizwa kuhusu Harmonize na Rayvanny walifungua lebo ili kushindana na WCB, hawakufungua lebo kama ndio madhumuni yao. Kwa hiyo ndio maana zimepotea. Ni swali ambalo Mwijaku aliulizwa. Yaani kwamba lebo zingine zimepotea kwa sababu wengi walifungua lebo ili kushindana na Diamond na lebo yake ya WCB. Hawakufungua lebo kama ni sehemu ya kibiashara. Baada ya kuona hiyo, kuna namna nimekubali, lakini kuna namna nakataa. Nakubali kwamba ni kweli baadhi ya lebo zimedrop kwa asilimia kubwa sana. Uongo mbaya, lebo ambazo zina sustain mpaka sasa hivi zinasimama ni WCB na Kings Music. Yaani lebo ambazo zina wasanii wamesimama na hata wakitoa nyimbo unaona kabisa kuna pushing ya lebo. Unaona kabisa hata waanzilishi wa lebo hizo walianzisha lebo kwa sababu ya kufanya biashara ya muziki, kwa sababu ya kusaidia vijana kimuziki. Mmiliki wa lebo ya Konde Gang, mmiliki wa lebo ya Next Level, mmiliki wa lebo ya The African Princess walifungua lebo kwa sababu ya kutaka sifa ya kuonekana nao wana lebo, ila hawakufungua lebo kwa sababu ya kusaidia vijana, hawakufungua lebo kwa sababu za kibiashara. Na ndio maana unaona lebo zao zinasuasua, hazijasimama effectively, yani kuna namna zimedrop. Huo ndio ukweli. Of course Harmonize una lebo, of course Rayvanny una lebo. Lebo hizo zinafanya nini? Sio kwa ubaya, Rayvanny Macvoice anapiga show za chaka tu chaka sana. Leo Macvoice unamsikia wapi? Wewe unamuona bosi wake ndo anapambana, anafanya hiki, anatoa nyimbo, anafanya hiki, unamsikia wapi Macvoice? Lakini Konde Gang unamwona Ibra, kuna namna anapambana kimuziki, lakini Yudosi huoni future ya lebo hizo. Ukweli unauma. Kwa nini mlifungua lebo? Lengo lilikuwa ni nini la kufungua lebo? Sifa, kwamba unaonekana na lebo, sifa, kwa sababu hatuoni hata even wasanii wanaosaidiwa. Nandy alitoa ahadi yeye anafungua lebo kwa sababu ya wasanii wa kike. Ni mwaka wa pili. Hii ni lebo kwa ajili ya wasanii wa kike tu, na uliahidi baada ya Yami, baada ya muda kadhaa unatambulisha msanii mwingine. Mpaka sasa hivi hatuoni msanii aliyetambulishwa, na tunaona lebo kabisa, lebo yenyewe kama inaendelea kupotea hivi, kwa sababu we don't see anything ya kinachofanyika kwenye lebo. The African Princess brand imebaki pale pale, haikui. Next Level inafanya nini na msanii wake? Next Level inafanya nini na msanii wake? Unaona progress? Unaona ukuaji wa Next Level? Unaona future yake? Unauona ukuaji wa Konde Gang? Unauona kwenye nini? Unaona future yake kwenye nini? Mfungo lebo kwa sababu ya sifa au ya kutaka kujilinganisha na baadhi na mtu fulani, kujilinganisha na wasanii fulani. Haina mantiki ya msanii kufungua lebo halafu kuna vijana wengi wanahitaji kusaidiwa. Kweli hata wasanii ambao nyinyi mmewasaidia kwenye lebo hatuoni future zao. Naweza nikatolea mfano msanii mmoja, Kings Music Vanilla. Unaona future huioni? Yaani Vanilla kila ukikaa ukimwangalia hivi unaona future kabisa kwamba huyu atakuja kuwa msanii mkubwa sana. Ukiangalia Divoice, ukiangalia Zuchu, unaziona future. Hawa ni wasanii ambao baada ya muda kadhaa watakuwa wasanii wakubwa, watakuwa na progress kubwa, watakuwa wameikamata game. Kila kitu kinaonekana. Uwekezaji wako ukoje kwa vijana wako? Uwekezaji ukoje kwa msanii wako? Hizi lebo isiwe sifa jamani, ziwe ni sehemu za kusaidia vijana, ziwe ni mkiangalia kwa mfano, yani I mean Kings Music ina wasanii watano. Utamlaumu nini Alikiba pale? Wasanii watano: Alikiba, Abdukiba, Tommy Flavour, Vanilla, Keituga. Utamlaumu nini? WCB wasanii watano: Diamond, Mbosso, Zuchu, Divoice, nini? Yes, Divoice pamoja na Lava Lava. Utamlaumu nini Diamond pale? Ana matamasha ambayo anawapa nafasi wasanii wake. Ana matamasha anawapa nafasi wasanii wake. Wasanii wake kila wiki wanafanya show mikoani, wanaonekana mikoani wanafanya show. Juzi tumeona Divoice anaenda kufanya kama kuwapa Mafuta bodaboda na bajaji karibia 200 Temeke. You see the movement. Kwa nini mtu akisema mlifungua lebo ili kushindana na lebo ya WCB kwa sababu alikuwa ni bosi wenu, mnataka kumuonyesha na nyinyi mna power, asiaminike kwenye jamii? Hem, tuongee tu ukweli, mnaweza kumkatalia? Kwa sifa zipi utamkatalia? Progress ipi inaonekana kwenye lebo yako? Nini kinafanyika kwenye lebo yako? Yamebaki majina tu, Konde Gang, Next Level, The African Princess, majina yamebaki. Ila ukija in terms of movement za kisanaa huoni chochote. Even Nandy at least kidogo, Yami anazunguka kwenye Nandy Festival anafanya shows. Ibra lini tutamuona kwenye shows? Macvoice lini tutamuona kwenye shows? Ataenda kufanya show wapi? Ibra ataenda kufanya show wapi? Bwana tuone wakizunguka. Of course mwanzo walianza vizuri sana Harmonize. Kiukweli kulikuwa na progress, ukuaji. Unaona kabisa Ibra anafanya show, anaandaliwa show Mtwara, anaandaliwa show Mbagala The Kemu, anaandaliwa show wapi? Unaona kabisa atakuja kuwa msanii mkubwa sana. Nao huoni kabisa progress future ya Ibra kabisa. Ibra ndio alitambulishwa muda mmoja, mwaka mmoja, wiki moja na Zuchu na Tommy Flavour. Leo hii unamtaja Tommy Flavour na hits karibia tatu, Umukwano nakuja, ana nyingine inaitwa nini huku. Zuchu ukimtaja ana muziki ambao umeenda mbali kabisa, kawapita mbali wenzake. Lakini of course hatuongee kubaya kwa Ibra yani. Ibra pia na hiti zake, lakini you don't see the progress bro. Huoni progress yoyote kwa Ibra, huoni progress yoyote kwa Macvoice. Tulizoea kumwona Harmonize akisafiri kwenda Marekani, anaondoka na Ibra, anasafiri na Ibra. This time around Harmonize anasafiri peke yake, peke yake anaenda kufanya show. Ibra atafanya show wapi? Rayvanny anaenda kufanya show peke yake. Macvoice atafanya show wapi? Ni maswali ya kujiuliza tu my brothers. Lebo hizi zina kazi kubwa ya kusimamia, zinahitaji uwekezaji, zinahitaji uwekezaji. Msanii aonekane ni msanii kweli. Macvoice ulimtoa kwa Chege, my brother Rayvanny alikuwa I think ni msanii wa Chege, lakini leo sasa hivi tunazungumza hapa, huoni anachofanya Macvoice, huoni. At least Ibra katoka from zero, lakini sasa ni msanii, ingawa pia huoni progress zake za Ibra. Kama ni ngumu kusimamia wasanii, waacheni wakafanye kazi kivyao. Kwani kuna ubaya ndugu zangu? Hakuna ubaya mkiwacha wakafanye kazi. Waacheni wawe free wafanye kazi zao. Haina mantiki ya kuendelea kubana vijana, kuwafungia wasanii hawa. Ni vijana wanatafuta maisha. Leo hii hawasikiki kabisa, hawafurahii. Waacheni wakafanye kazi wawe free. Waacheni wakahangaike kivyao. Leo hii Konde Gang kulikuwa na msanii anaitwa Chidi pamoja na Kili. Leo hii wanafanya miziki yao, hakuna mtu anawabana, hakuna mtu anawasumbua. Waacheni hao wakafanye mziki kama hatuwezi kuwasimamia. Of course sio kwa ubaya, Ibra at least anatoa nyimbo, lakini nyimbo zinaenda wapi? Ibra anatoa nyimbo zinaenda wapi? Miongoni mwa wasanii wenye talent kwenye hiki kiwanda cha mziki wa Bongo Flava, huwezi kutoa jina la Ibra, huwezi kuliondoa jina la Ibra. Msanii ana talent kubwa sana, lakini huoni progress ya Ibra kwenye mziki, huoni progress ya Ibra kwenye mziki. Alitoka wiki moja na Zuchu, leo hii utamlinganisha na Zuchu? Leo hii utamlinganisha na Zuchu? Okay, naomba niulize swali. Kuna show imeandaliwa, show imeandaliwa show. Kuna huyu dogo kaja juzi Divoice wa WCB, kuna Ibra. Sio kwa ubaya, Ibra ameshatengeneza mizizi yake, lakini hayupo kwenye form ya kimuziki. Even hata upande wa numbers, yule Divoice anampiga mbali, anampita mbali yule Divoice, anampita mbali Ibra kwenye in terms of numbers. Tunaongea uongo? Tunazungumza uongo? Hiyo ndio maana ya uwekezaji. Huwezi kukompea mziki wa Ibra na Divoice, licha ya kuwa Divoice kaja juzi, Ibra mkongwe, Ibra kamtangulia. Kwa nini huwezi kukompea uwekezaji kwenye muziki? Hatuongei kwa ajili ya kuonyesha washikaji, hatuongei kwa ajili ya kuwa crush washikaji. Kama kuna namna ya kufanya, wafanye hawa vijana wafanye muziki wao. Mimi na uhakika kabisa wana familia zinawategemea. Kama mabosi zao kuna namna ya kufanya, fanyeni hawa vijana warudi kwenye peak.
Lebo zina struggle sana, hakuna sifa ya kufungua lebo. I think hii pia iwe somo kwa wasanii wanaotaka kufungua lebo. Angalieni, mnaweza uwekezaji. Msanii kama unataka kufungua lebo yako, uwekezaji unaweza. Angalia kinachokuta baadhi ya wasanii kwenye lebo. Uwekezaji mnauweza jamani. Hizi lebo, muziki unahitaji uwekezaji. Muziki unahitaji uwekezaji. Achana na mambo ya video, sio audio kwenda kwa producer. Promo. Yaani sasa katika kitu kinakula pesa sasa hivi, promo ndio biashara ilipo. Tutafanyaje tuweze kuinua talenti? Hizi lebo ziwe kubwa. Isiwe lebo tu kwa majina. Hizi lebo zinahitaji kuwa kubwa, zinahitaji uwekezaji. Uwekezaji ni kupata wasanii sahihi. So kuna namna lazima ifanyike kiukweli. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma kama ni Samia, tukutane next time.